Video hii imesheheni nabii mbalimbali ndani ya Biblia ambazo zinatoa ratiba ya kuja kwa Masihi mara ya kwanza na mara ya pili, na haimfungi mtu kueleza aonavyo yeye, na isije ikaonekana kama kuweka muda maalum, yaani time setting. Ujio wa Masihi Yesu ulitabiriwa ndani ya maandiko matakatifu: kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kufa kwake, kuzikwa kwake, kufufuka na kupaa kwenda mbinguni. Na tabiri hizo zilitimia kwa umakini, sababu alikuwa ameziwekea muda maalum, yaani appointed time. Ratiba ya ujio wa Masihi mara ya pili na kukomesha dhambi pia imeonyeshwa kwenye nabii mbalimbali za Biblia, na hivyo Masihi atarudi mara ya pili kwenye muda maalum ulioamriwa na Mungu, yani appointed time. Ratiba hii ya kimasihi imejengwa kwenye mpango wa miaka 7,000 ambayo ndiyo mpango wa kukamilisha kumkomboa mwanadamu na dunia katika utumwa wa dhambi. Na unabii huu umefunuliwa kwenye maandiko matakatifu nabii mbalimbali kama unabii wa uumbaji, unabii wa hekalu, unabii wa Msamaria mwema, unabii wa Sabato, unabii wa amri ya nne, unabii wa kitabu cha Kutoka, unabii wa kifo cha Musa, unabii wa Lazaro alipofufuliwa, unabii wa mwanamke kisimani, unabii wa kufunga siku 40, unabii wa mlima Sinai, unabii wa harusi, unabii wa Hosea na nabii nyingine zote. Tunaweza kurejea kwa ajili ya maombi. Karibuni sana tunapoanza ibada yetu hii na maombi. Sante Shujaa wa Msalaba kwa siku nyingine tena ambayo umetupatia. Tunakushukuru na kukuhimidi kwa uweza, nguvu na mamlaka ambayo nayo, ambayo watoto wako umetupatia juu ya kila kitwacho adui wa haki katika ulimwengu huu. Baba mbinguni, tuna imani ya kwamba umekuwa nasi, umetupigania, umetusaidia, umemsaidia mtazamaji na msikilizaji. Hata tunapokwenda kuanza somo hili, Muumbaji, tunatamani ushuke uambatane nasi. Shuka Jehova kwa uwepo wa Roho yako Mtakatifu, malaika zako walinzi wakatamalaki mahali hapa tunapoanza kujifunza somo hili, masomo ambayo yanafunua hatima na mpango wa ukombozi ndani ya miaka 6,000 katika ulimwengu huu na ndani ya miaka 1,000 kule mbinguni na maisha milele baada ya milenia kule mbinguni. Hivyo Yehova, ni kusudi la kila mmoja kuweza kufahamu unabii huu na kufahamu ya kwamba wakati uliosalia katika ulimwengu huu ni mchache sana. Hivyo watu tunapaswa kujiandaa na kujiweka tayari kwa ajili ya marejeo yako. Hivyo tunakusihi katika wakati huu tupatie Roho Mtakatifu, lakini pia tunahitaji kujizoeza kuishi maisha matakatifu, sababu kama kuna mmoja anahitaji kuwa mtakatifu mbinguni, lazima aanze kuwa mtakatifu hapa duniani, kwa sababu imezungumza wazi kwa kitabu cha Mathayo 5:48 ya kwamba mtakuwa kamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hivyo tunadai ukamilifu Jehova, na huo utawezekana tu kwa maisha yake Yesu kwa ndani ya maisha yetu. Tunatamani Kristo aumbwe ndani ya maisha yetu na aweze kuiongoza maisha kusudi tutende yale ambayo Mungu anahitaji, si yale ambayo mwili unahitaji. Tuna imani ya kwamba umesikia maombi yetu haya, utakuwa na sisi mwanzo hadi mwisho kipindi hiki, ambapo kwa imani kwa Kristo Yesu, amen. Asante rafiki zangu, karibuni tena kwenye Masihi 2031, unabii wenye kustua ndani ya Biblia. Na leo tutatembea na sehemu ya 7. Tumejifunza nabii nyingi sana ambazo zinaonesha ya kwamba ulimwengu wetu huu unaelekea kwenye ukomo wake, kwa sababu tumejifunza ya kwamba ulimwengu huu hautadumu zaidi ya miaka 6,000, kwa sababu yote ambayo tumeyazungumza yanatoka kwenye maandiko matakatifu, na kila doti ya maandiko ambayo tumeisoma ililenga zaidi mpango wa ukombozi, kumkomboa mwanadamu. Hivyo nabii hizi ni amina hakika, kwa sababu Mungu alikuwa ameziwekea muda, yani appointed time. Hivyo katika siku ya leo pia, kwa sababu tumeshajua tunatembea na kanuni ya siku moja kwa miaka 1,000, tumejua ya kwamba kitabu Roho ya Unabii Ellen White kazungumza wazi kuhusu habari ya ukomo wa miaka 6,000, lakini pia miaka 2,000 ambayo nadhani ni kile kitabu cha Pambano Kuu kilieleza kwamba Kristo ule mwaka wa 31 alitazama kanisa lake ambalo likadumu ndani ya miaka 2,000. Biography volume ya kwanza pia tumesoma, lakini pia tumesoma Manuscript Release volume ya kwanza tumesoma. Hizo zote zinazungumza kwamba ulimwengu wetu huu wapendwa hautazidi miaka 6,000, kwa sababu ule mwaka wa 7,000 ni Sabato, ni pumziko, na kwa sababu ni pumziko ni lazima watoto wa Mungu wawe wameenda mbinguni kwanza pumziko la Sabato. Hivyo kwa sababu Mungu wetu anaheshimu Sabato na anaheshimu maandiko matakatifu, anaheshimu ahadi zake, ni dhahiri ya kwamba muda ukifika, kama ilivyokuwa wakati anakuja Kristo mara ya kwanza, kwa sababu utimilifu kila ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye maandiko kama utabiri kilitimia kwa kuzaliwa kwa Kristo, kilitimia kwa kubatizwa kwa Kristo mwaka 27, kilitimia kwa kufa kwa Kristo 31 AD. Hivyo hata marejeo yake Kristo dhahiri kabisa yatakuja kwenye muda ambao umeamliwa, yani appointed time. Na leo tunakwenda kuanza na nabii wa utungu wakati wa kuzaa. Kristo kwenye kitabu cha Mathayo sura 24 aliwaeleza wanafunzi wake ya kwamba kutakuwa na dalili ambazo zitakuwa zinadhihirisha kwamba nimekaribia kurejea tena katika ulimwengu huu. Akasema mtasikia dalili matetemeko, mtasikia vita na matetesi ya vita, mtasikia njaa, mtasikia magonjwa. Kristo aliwaambia kwamba huo ni mwanzo wa utungu. Unaona? Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mathayo sura 24 ambapo Kristo alizungumza akiwa ni mwaka wa 31 AD, utagundua kwamba matukio ambayo yalianza kutukia wakati Kristo ikaenda mbinguni, kwa mfano kuzungukwa kwa Yerusalemu, ule nasema kwamba ilikuwa ni mwanzo wa utungu. Hivyo wanafunzi wa Kristo wasingetarajia kumuona Kristo akirejea, kwa sababu Kristo alisema kwamba ule ulikuwa ni mwanzo wa nini? Ni mwanzo wa utungu. Tunafahamu ya kwamba mama mjamzito, umri wa mimba kwa mama mjamzito huwa ni wastani wa,
Wastani huwa ni wiki 40.
tukaangalie hii 40 kwenye ina maana gani kiunabii? Unajua kila kitu ambacho Kristo alikizungumza wapendwa, kililenga mpango wa ukombozi ndani ya miaka 6,000 na mwaka 7,000 tukiwa kule mbinguni kama milenia, ambapo baada ya hapo tutashuka tena katika ulimwengu huu kuishi maisha ambayo hayana mwisho, ambayo hiyo inazungumzwa kama siku ya nane ambayo haina mwisho au eternity. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 6 mpaka wa 8, Kristo alisema hivi: nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. 8, hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Kristo alisema kwamba huo ndio mwanzo wa utungu. Mwaka wa 70 AD mitume walishuhudia maangamizi Yerusalemu, na Kristo alisema kwamba dalili za marejeo ya Kristo aliziunganisha pamoja alipokuwa anajibu maswali yao, swali la Petro, swali la wanafunzi kwamba atuambie dalili za marejeo yake ni zipi, na aliunganisha maangamizi Yerusalemu na maangamizi ya nini? Na maangamizi ya ulimwengu mzima. Na nabii wa Mungu Ellen White katika Pambano Kuu anazungumza kwamba maangamizi ya Yerusalemu ni mfano wa maangamizi yatakayopata ulimwengu katika siku hizi za mwisho tunapoelekea kufunga historia ya huu ulimwengu. Hivyo kwenye Mathayo sura 24 Kristo alieleza unabii kwa namna mbili. Ya kwanza, maangamizi Yerusalemu ambayo ilitokea mwaka wa 70 AD na maangamizi ya ulimwengu ambayo wapendwa itatukia mwisho wa miaka 6,000. Katika Mathayo sura 24 Masihi alionyesha matukio ambayo yalikuwa yanaonyesha kufungwa kwa historia ya dunia kama utungu kwa mama aliye karibu kujifungua. Kwa mwanadamu kubeba mimba mpaka kujifungua huwa
Huwa ni wiki 40.
na ukitumia kanuni ya Jubilee ni sawa na miaka 2000. Kumbe Kristo alipozungumza kwamba huo ni mwanzo wa utungu, manake kuanza mwaka 2000 kwenda mbinguni, manake ile miaka 2000 anasema kwamba ilikuwa ni mfano wa mwanamke mwenye mimba, maana yake 31 AD Na kuendelea mpaka Kristo anaporudi, maana yake hiyo ni miaka 2000, ni ambayo tumezungumza kwamba alizungumza ni sawa na mwanamke ambaye yupo kwenye mimba, ambapo tunafahamu ya kwamba wastani wa kubeba mimba kwa mwanamke
Ni wiki 40.
kanuni ya Jubilee ni miaka 2000 ambayo wanafunzi wa Kristo wangeshuhudia dalili za matukio ya marejeo ya nani? Ya Kristo. Anasema kwamba huo ni nini? Huo ni mwanzo wa utungu. Toka Masihi azungumze huu unabii, tumeshuhudia toka karne ya kwanza, yaani mwanzo wa miaka 2000, vita kati ya taifa na taifa, matetemeko, magonjwa na kadhalika. Haya yataongezeka kadri anapokaribia kurudi mara pili, mfano maangamizi Yerusalemu mwaka wa 70 AD. Lakini pia haya matukio yamekuwa yakitendeka kwa karibia miaka 2000 sasa, toka Masihi atamke kuongezeka kwa maasi, kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu na Rumi ya kipagani kwenye Mathayo 24:15 na kuendelea. Na kwenye Mathayo 24:15 alisema hivi: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. Chukizo hili la uharibifu ilikuwa ni kuzingirwa kwa Yerusalemu. Mara ya kwanza ilizingirwa
Mwaka wa 66 AD.
Caesar jenerali wa Kirumi, na baadaye mwaka wa 70 AD ambapo ilifuatiwa na maangamizi ya Yerusalemu. Sema ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Kwa hiyo Mathayo 24:15 mpaka na kuendelea inazungumza wazi, sawa, ya kwamba matukio haya yalianza na maangamizi ya nini? Maangamizi ya Yerusalemu. Hizo zilikuwa dalili za marejeo ya nani? Ilikuwa dalili za marejeo ya Kristo. Anasema kwamba huo tu ulikuwa ni nini? Ulikuwa ni mwanzo wa utungu. Lakini hatimaye mwisho wa utungu ambapo utahitimishwa na marejeo ya Masihi. Ukisoma Mathayo 24:29 mpaka 31 na Mathayo 24:29 mpaka 31, Kristo anazungumza hivi: lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Tunafahamu kulikuwa na matukio ambayo yalianza mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798. Matukio haya yalikuwa ni kipindi cha zama za giza, na tunafahamu kipindi hiki kitanguliwa na matukio makubwa matatu. Tukio la mojawapo lilikuwa ni tetemeko la Lisbon, ambapo tukio jingine lilikuwa ni anguko la nyota, tukio jingine lilikuwa ni usiku wa giza. Na haya matukio Kristo alisema kwamba ilipotokea ilionekana ishara ya kuja kwa nani? Ilionekana ishara ya kuja mwana wa Adamu. Hivyo toka maangamizi Yerusalemu Kristo alipotabiri na mpaka mwisho atakapokamilisha historia yake, wapendwa, ni mwanzo na mwisho wa utungu. Na tumetambua ya kwamba mama mjamzito kushika mimba na kujifungua kwa 40. Tumesema ukitumia kanuni ya Jubilee ni sawasawa na miaka 2000. Hivyo mwanzo wa utungu ulianza mwanzo wa hiyo miaka ya 2000 Kristo alipotamka haya maneno. Tulishuhudia vita, tulishuhudia maasi, tulishuhudia pia Makristo uongo wakati Kristo alipotamka haya maneno, ile miaka 2000 ilipokuwa inaanza. Na mwisho utungu wa marejeo ya Masihi miaka 2000 itakapohitimishwa. Hivyo mwanzo wa mwaka 7000 Masihi atarejea na kulingana na unabii. Hivyo miaka 2000 iliyozungumzwa hapa ni toka Kristo alipotamka ya maneno 2000 kutoka mwaka wa 31 AD. Kwa hiyo tutegemee Kristo miaka 2000 hiyo kukamilika 2031. Hatujui kama Kristo atakuja exactly katika 2031 au atazidisha, kwa sababu tunachojifunza ni ratiba ya kimasihi. Sasa yeye ambaye ndiye mwenye mpango wa kuja anafahamu yeye, isije kuonekana kwamba tunaseti muda au time setting. Lengo la huu nabii ni kuwafunua macho ya watu na kuelewa ya kwamba kila ambacho Kristo akizungumza ndani ya maandiko matakatifu ni lazima kitimie hakika. Hivyo ni lazima watu tujifunze na tumwombe Mungu, lakini pia na kujiandaa, kwa sababu wakati uliopo si wa kawaida. Kristo anakuja tena mara ya pili. Unabii mwingine ni kuzaliwa, kufa na kufufuka kwa Masihi mwaka wa 31 baada ya Kristo. Wasomi wengi wa maandiko hudai Masihi alikufa mwaka wa 29 mpaka 33 baada ya Kristo. Lakini kulingana na ushahidi wa roho ya unabii, Kristo alikufa mwaka wa 31 AD. Kitabu cha Pambano Kuu, kurasa wa 327 paragrafu ya 3, Ellen White anasema kwamba katikati ya juma atakomesha kafara na dhabihu. Katika mwaka wa 31 baada ya Kristo, miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubiwa. Dhabihu kuu iliyotolewa Kalvari ilikomesha utaratibu wa dhabihu za kuteketezwa ambao kwa muda wa miaka 40 ulikuwa ukielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu. Mfano ulikuwa umekutana na halisi, na kafara na dhabihu zote, utaratibu wa kutoa kafara na sherehe ilikomea pale. Pambano Kuu, ukurasa wa 327 paragrafu ya 3. Kwa sababu ya wanazuoni wengi kuzungumza kwamba pengine Kristo alikufa mwaka 29 mpaka 33 AD, ni maandiko na roho ya nabii zungumza kwamba Kristo alikufa mwaka wa 31 AD. Hivyo kufa kwa Kristo kutatuonesha ni wakati gani Kristo atakaporejea. Kufa, kufufuka na kupaa kwa Kristo ambao ni Masihi ulikuwa ni mwaka wa 31 baada ya Kristo. Lakini Kristo alizungumza wazi ya kwamba kungelikuwa na miaka 40 kabla Yerusalemu hawajaangamizwa. Sababu aliambiwa kwamba kizazi kisingelipita hadi hayo yote matukio yatakapoonekana. Na hapa Kristo alizungumza kuhusu habari ya kizazi cha Wayahudi ambacho kilishuhudia Kristo akikionya, ambacho kitashuhudia kuzunguka kwa Yerusalemu. Kizazi hicho kamwe kisingelikoma. Hivyo kuanzia mwaka wa 31 kuna miaka takribani miaka 39 ambapo mwaka wa 70 kizazi kile ambacho Kristo alizungumza kamwe hakikukoma, na wote walishuhudia maangamizi Yerusalemu. Hivyo mwaka 70 BK ndipo ambapo maangamizi yalitokea, yaani miaka 40 toka Kristo azungumze ya kwamba kizazi hakitapita. Hivyo hii miaka 40 iliyozungumzwa ukitumia kanuni ya Jubilee ni miaka 2000. Hivyo tutegemea kwamba toka Kristo alipozungumza mwaka wa 31 BK tutegemee miaka 2000 ambayo ni Kristo atarejea. Na hivyo kutokea mwaka wa 31 ukiongeza miaka 2000 ni 2031, ambapo hiyo miaka 40 kwa kanuni ya Jubilee ambayo ni miaka 2000 itakuwa inatimia. Na ziko shahidi nyingi sana ambazo zinarejelea zikizungumza na kutoa ushahidi ya kwamba baada ya Kristo tukufa, zile taratibu zote za kafara ambazo walikuwa wakizifanya Wayahudi zilikomea pale, na hivyo Mungu hakukubali tena kafara ambazo Wayahudi walikuwa wakizifanya. Kumbuka Wayahudi walikuwa na siku moja ilikuwa inaitwa Yom Kippur. Yom Kippur ambapo siku moja kwa mwaka kulikuwa na huduma ya upatanisho. Moja iliitwa siku ya upatanisho, Day of Atonement. Hii siku ilifanyika kila tarehe 10 mwezi wa saba, kila tarehe 10 ya mwezi wa saba, ambao katika kalenda hii ya Gregory ni tarehe 22 mwezi wa 10. Katika hii siku Wayahudi walikutanika pamoja na waliandaliwa mbuzi wawili ambao walifanana sana, na hao mbuzi wawili walipigiwa kula. Mmoja aliyepigiwa kula ikaangukia mkono wa kuume, maana yake huyo alikuwa ni mbuzi wa Bwana. Unaona, alikuwa mbuzi wa Bwana. Na yule ambaye hakuangukiwa na lot sawa na kula, ambao walitafuta mawe ambayo yalikuwa na usawa pamoja, wakarusha, aliyeangukiwa aliitwa mbuzi wa Bwana, ambaye angelitolewa kafara kwa ajili ya upatanisho wa Wayahudi. Lakini mbuzi mwingine aliitwa mbuzi wa Azazeli, ambaye huyu mbuzi wa Azazeli alifungwa na kamba nyekundu, alifungwa na kamba nyekundu kwenye pembe zake, na ili kusudi kudhihirisha kwamba Mungu alikubali ile kafara, huyu mbuzi wa Azazeli, ile kamba nyekundu ilibadilika na kuwa kamba nyeupe, ilibadilika rangi. Kwa hiyo alichukuliwa huyu mbuzi wa Azazeli Na akaenda kutupwa sehemu ya kilima na kufa huko. Ilitypify au ilidhihirisha kwamba ni shetani, na ndivyo itakavyokuwa baada ya miaka milenia. Kristo ataweka dhambi kwa shetani na atakuwa hapa ndani ya miaka 1000, watu wa Mungu wakiwa wapi? Wakiwa mbinguni. Hivyo ile miaka 1000 wale watakatifu hawatakuwa na dhambi, kwa sababu dhambi zao zitakuwa zimefanyaje? Zitakuwa zimehamishwa kutoka hekaluni kwenda kwa nani? Kwenda kwa shetani. Hivyo kuna ushahidi huo. Kuna maandishi hapa ya Kiyahudi ambayo yanadhihirisha kwamba kuna mabadiliko yalitokea baada ya Yesu kufa 31 AD, zile huduma za patakatifu hazikupata kibali kwa Mungu. Hebu sikiliza, anazungumza, hii ni Lavi Ashi kwenye Yoma ya 39b, anasema hivi: hebu fikiri pamoja nami ufanye hesabu hapa. Hekalu liliharibiwa mwaka wa 70 AD. Talmud ina records historia ya miaka 40. Talmud ni kitabu cha mikusanyiko ya maneno ya Kiebrania. Anasema kwamba ya Mungu kutokubali dhahabu ya Yom Kippur, siku ya upatanisho hiyo, kabla ya kuharibiwa kwa hekalu na kusababisha kwenda ugenini kwa Wayahudi. Je, hilo liliweka muda wa aina gani kwa mara ya mwisho ambapo Mungu alikubali dhabihu ya Yom Kippur? Ni tukio gani lililotokea katika kipindi hicho ambalo lingeweza kuathiri dhabihu kwa kila mwaka baada? Vema, hebu tuone vipi kuhusu ukweli kwamba Mungu alimtuma mwanawe kama dhabihu ya sadaka. Ukisoma ile Yoma 39b, kumbe toka mwaka wa 31 Yesu alipokufa mpaka mwaka wa 70, huduma zote ambazo ziliendelea kwenye huduma ya upatanisho na huduma zingine ambazo zilitendeka hazikupata kibali. Kwanza, mbuzi wa Bwana ambaye kila walikuwa wakimpigia kula hakupatikana. Lakini pia mbuzi wa Azazel, ile kamba nyekundu ambayo ilikuwa imefungwa haikubadilika rangi. Lakini yako mambo mengine, kwa mfano ile vinara taa vya saba pia navyo kulikuwa na taa ile ya magharibi ilitakiwa isizime kila wakati, lakini Wayahudi walishangaa walipokuja asubuhi walikuta madirisha yako wazi na hii taa ilifanyaje? Ilikuwa imezima, kudhihirisha kwamba Mungu alikuwa ameshaondoka, kwa sababu taa ni ishara ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwanadamu. Hivyo Roho wake Mungu alikuwa ameshaondoka kwenye hekalu la nani? Kwenye hekalu la Wayahudi toka mwaka wa 31 AD. Huduma ziliendelea, lakini Kristo hakuwepo kwa sababu tayari walikuwa wakifanya kitu ambacho kilikuwa kinyume na Kristo alikuwa ameshakikamilisha mwaka wa 31 AD kama kafara. Yani Kristo alikuwa amejitoa kama kafara. Hivyo kafara zote ambazo zilifanyika zilitakiwa zimlenge yeye. Hivyo Wayahudi hawakuendelea kumtii Mungu, lakini waliendelea huduma zao zote zile zile ambazo zilifanyika kabla Yesu kufa hazikupata kibali. Na mpaka mwaka wa 70 maangamizi yalipotokea, hii miaka 40 wapendwa, ile huduma patakatifu haikupata kibali kwa Mungu. Sikiliza pia Jacobo Neusser the Jerusalem ukurasa wa 156 na 157 inazungumza hivi: miaka 40 kabla ya kuharibiwa kwa hekalu, mwanga wa magharibi ulizima. Mwanga unaozungumzwa huu, ule mwanga wa kinara cha taa. Unaona, kile kinara cha taa kilikuwa na taa saba. Zile taa za katikati nne zilikuwa zinawashwa na kuzimwa. Zilikuwa zinawashwa na kuzimwa. Lakini kuna zile taa za upande ule, ile taa ya upande wa magharibi ambayo ilikuwa ni moja, ilikuwa haizimi muda wote, ilikuwa haizimi muda wote. Unaona? Na hizi taa zingine mbili pia zilikuwa zinawashwa, lakini hii moja ilikuwa haizimi, ilikuwa haizimi wakati wote ule. Lakini baada ya huduma ya upatanisho kuwa imekomeshwa mwaka wa 31 AD, huu taratibu sasa, kwa sababu Wayahudi waliambiwa hii taa isizime, walishangaa kwamba hii taa wakati wa usiku walikuta imezima, ya magharibi ilikutwa imezima. Lakini pia madirisha ambayo yalikuwa kwenye patakatifu, baada ya kuwa wameyafunga walikuta yamefunguka, na ilikuwa kawaida. Sababu madirisha yale kabla Yesu hajafa ilikuwa kifungwa, ilikuwa yanafungwa. Lakini sasa wakati huu anarekodi Jacob Neusser ya kwamba ule mwanga ulifanyaje? Ule mwanga wa magharibi, ile kinara kimoja cha taa kilizima.
Lakini pia ule uzi mwekundu ulibaki mwekundu kwenye nani? Kwa mbuzi wa Azazeli. Sawa? Na kura ya Bwana kila mwaka ilionekana katika mkono wa kushoto. Hivyo mipango yote haikufanikiwa. Yani ule mpango wa huduma ya upatanisho haukufanikiwa kwa sababu tayari Kristo yeye alikuwa ndio mpatanishi, wala hatukupaswa tena kutazama mifugo, kutazama mbuzi wala kondoo. Kwa hiyo Kristo peke yake ndio alikuwa mpatanisho. Anasema kwamba miaka 40 kabla ya kuharibiwa kwa hekalu, mwanga wa magharibi ambao ni ile kinara cha taa kimoja ambao kikuzimwa, ulizimika. Unaona? Sema kwa mwanga ni ishara ya Roho Mtakatifu. Uzi mwekundu ukabaki mwekundu kwa nani? Kwa mbuzi wa Azazel. Na kura ya Bwana kila mara ilionekana katika mkono wa nini? Mkono wa kushoto. Unaona? Na itakiwa ionekane mkono wa kulia ambao ni huyu wa mbuzi wa Bwana ambaye itakiwa afanyiwe upatanisho siku hiyo. Kulikuwa na mbuzi wawili, wa Azazel na mbuzi wa nani? Mbuzi wa Bwana ambao walipigiwa kura, lakini haikuwezekana. Kila wakati kura ilidondokea mkono wa kushoto. Nasema kwamba wangefunga malango ya hekalu usiku na kuamka asubuhi na kuyakuta yakiwa wazi kabisa. Hekalu liliharibiwa mwaka wa 70 BK. Pia ushahidi wa pili huu kwamba toka 31 huduma tena ya upatanisho wala haikupata kibali machoni pa Mungu. Lakini pia Yoma 39b inazungumza hivi: marabi wetu walifundisha wakati wa miaka 40 iliyopita kabla ya uharibifu wa hekalu, kula upande wa Bwana haikutokea kwa mkono wa kulia, wala kamba ya rangi nyekundu haikuwa nyeupe crimson, wala mwanga mwingi wa magharibi haukung'aa, na milango ya hekel ambayo ni hekalu Kiebrania ingefunguka yenyewe. Walikuta imefunguka yenyewe. Kumbe mpango wa upatanisho wa huduma upatanisho haukufanikiwa kabisa. Lakini pia Sota 6 pia inazungumza wazi, inasema hivi: Jerusalem Talmudi ambayo ni mkusanyiko ya maandishi ya Kiebrania inazungumza hivi: alisema Rabani Yohana ben Zakai kwa hekalu, e hekalu, kwa nini unatutisha? Yohana ben Zakai kushuhudia hekaluni anasema kwamba tunajua kwamba mwisho utaangamizwa, kwa maana imesemwa, fungua milango yako Lebanoni, ili moto uiteketeze milezi ya. Unaona, kila walipoingia walikuta ule mwanga wa kinara cha taa kilichokuwa magharibi kilikuwa kimezima, lakini pia madirisha yalikuwa yamefanyaje? Ilikuwa imefunguliwa. Hivyo Kristo ambaye alikuwa ni mwanakondoo alikuwa amehitimisha. Unaona, alikuwa ameshafanya sehemu ya kwanza, na mwaka wa 1844 alikuwa anahitimisha kuingia patakatifu pa nini? Patakatifu. Hivyo tena hekalu halikutakiwa tena kujazwa na damu ya mbuzi. Damu iliyotolewa ilikuwa inatosha kabisa, ambayo ni damu ya mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nani? Aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Lakini pia The Significant of Year 30 in Christian Era inazungumza wazi, ambayo iliandikwa Aprili 1994, ile paragrafu ya 4. Kila usiku kwa muda wa miaka 40 taa ya magharibi ilizimika. Taa ya wapi ya magharibi ilizimika kwenye kile kinara cha taa 7. Na hii licha ya makuhani kila jioni kutayarisha kwa namna ya pekee ile taa ya magharibi ili baki kuwaka usiku kucha. Walijitahidi kila wakati kuiwasha, lakini walipokuja asubuhi walikuta imezimika, na haikutakiwa izime. Wakati wa Haruni alipoambiwa Musa atengeneze ile patakatifu, ile taa iliwaka kila wakati, lakini iliwaka kila wakati mpaka mwaka wa 31 AD. Lakini pia mnakumbuka pazia la hekalu lilipasuka katikati, hivyo huduma yote ya kutoa kondoo na kafara ilikomea pale. Kulikuwa na mbuzi ambaye alikuwa kondoo alikuwa amemwandaa, aliponyoka akakimbia. Hivyo kuanzia mwaka wa 31 mpaka mwaka wa 70, naona huduma ya kutoa kafara ilikuwa imekoma na itakiwa ikomee pale. Hivyo itakiwa mtazame nani? Wamtazame mwana kondoo wa Mungu aichukuae nini? Dhambi ya ulimwengu. Bali Rosh Hashanah 31b pia inazungumza kwamba na imefundishwa zaidi kwa miaka 40 kabla ya uharibifu wa hekalu, uzi wa rangi nyekundu haukubadilika kuwa nyeupe. Uzi gani huo? Aliyekuwa anafungwa mbuzi wa Azazel haukubadilika, maana ilikuwa ni ishara ya kafara kukubalika.
Na hivyo walipohamisha ile dhambi kwa mbuzi wa Azazeli, Mungu alikuwa ameikubali ile kafara, na hiyo dhambi ilihamishwa kwa nani? Kwa mbuzi wa Azazeli, ambao ni ishara ya dhambi itakapohamishwa kwa nani? Kwa shetani. Lakini ilibaki nyekundu ule nini? Ule uzi. Maana mbuzi wa Azazeli atofautishwa na mbuzi wa Bwana kwa kufungwa uzi mwekundu. Alifungwa uzi mwekundu baada ya kuchaguliwa, lakini pia alipoenda kutupwa alifungwa uzi mwingine mwekundu. Unaona? Kwa hiyo ule uzi mwekundu ulibadilika. Ule uzi mwekundu ulibadilika. Lakini pia Yoma 6 inazungumza hivi: miaka 40 kabla ya uharibifu wa hekalu, nuru ya magharibi ilizimika. Nuru ambayo ni kitala cha taa, sawa, ya magharibi ambayo ilikuwa inawaka kila wakati. Unaona? Uzi mwekundu ukabaki mwekundu, na kura ya Bwana siku zote ilitokea kwa mkono wa kushoto, ambayo itakiwa kutokea mkono wa nini? Wa kulia. Wangefunga milango ya hekalu usiku na kuamka asubuhi na kuipata wazi, na kuipata wazi. Unaona, mambo ndivyo yalivyokuwa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni, wapendwa, alikuwa tayari ameshakataa huduma ambayo walikuwa wanaifanya Wayahudi, alikuwa ameikataa kabisa. Alikuwa ameikataa kabisa. Hivyo kuanzia mwaka wa 31 mpaka mwaka wa 70 ni takribani miaka 40 ambayo Yahudi iliambiwa kwamba kizazi kile kisingelipita, miaka takribani 40. Na kupitia kwa mbuzi wa Azazeli, dhambi ya taifa la Israeli zilihamishwa kwenye siku ya upatanisho ambayo ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7 wa Kiyahudi, ambao ni tarehe 22 mwezi wa 10, naona kwenye kalenda ya Gregory. Na toka 31 baada ya Kristo, huduma hii haikupata kibali na haikuwa na maana tena, sababu Yesu alijitoa kama nini? Kama kafara. Kwa hiyo mwaka wa 31 ambao Kristo mwenyewe alijitoa kama kafara, kulikuwa na miaka 40 mpaka mwaka wa ngapi? Mpaka mwaka wa 70 AD. Unaona, ambapo hukumu ilifanyaje? Ilitendeka. Na hukumu hiyo wapendwa, ilitendeka kwa taifa la Israeli kwa sababu walimkataa Kristo. Na hivyo toka mwaka wa 31 mpaka mwaka wa 2031, wanadamu ambao watakuwa wamemkataa ndani ya miaka 2000 hii, hukumu itatendeka kwenye vitabu vya wapi? Kwenye vitabu vya mbinguni. Sababu mwaka wa 7 lazima hukumu ianze miaka 1000 kuhukumu yale majina ambayo wapendwa hayajamkubali Kristo. Na atakapokuja sasa mara ya tatu, atakuja auangamize, ambayo inaitwa nini? Exclusive judgment. Kuna aina mbili za hukumu: investigative judgment, ambayo investigative judgment ni hukumu ambayo inafanyika kabla ya kuangamizwa, lakini executive judgment ni hukumu ambayo inamuondoa kabisa mdhambi kwenye existence, maana kuangamizwa kwa nini? Kwa moto. Unaona, kumetoka 31 mpaka mwaka wa 70 ni miaka 40. Tuko mpaka hapo na ulimwengu wetu, sababu Kristo alizungumza wazi ya kwamba maangamizi ya Yerusalemu ilikuwa ni mfano wa maangamizi ya nini? Ya dunia. Hivyo 40 kwa kanuni ya Jubilee ni miaka 2000. Hivyo tutakuwemo ndani ya miaka 2000 tu toka Kristo atoke. Tumeelewana? Miaka 2000 tu ambao tutadumu kama ambao watamkiri Kristo, na baada ya hapo wapendwa, itafanyika nini? Itafanyika hukumu kama ilivyotokea kwa nini? Kwa taifa la Israeli. Msikiliza mpendwa, na inazungumza wazi ya kwamba Kristo anatamani awasafishe watu wake dhambi zao, na hii imezungumzwa kwenye Isaya 1:18, inasema kwamba haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nini? Zitakuwa kama sufu. Hivyo kamba nyekundu iliyokuwa inafungwa mbuzi haikubadilika kuwa nini? Haikubadilika kuwa nyeupe. Hivyo hukumu ya kuharibiwa kwa hekalu la Yerusalemu ilitokea mwaka wa 70 nini? Mwaka wa 70 baada ya Kristo. Hivyo kutokana na ushahidi uliotolewa kuhusu kuzaliwa, kufa na kufufuka kwa Masihi, tunaweza pata hitimisho lifuatalo. Kufa kwa Masihi na kupaa, kufa, kufufuka na kupaa kwa Masihi ulikuwa mwaka wa 31 baada ya Kristo. Na miaka 40 mpaka maangamizi ya Yerusalemu ambao ni mwaka wa 70 baada ya Kristo, ambapo hukumu ilitendeka. Ukitumia kanuni ya Jubilee ambayo uniti moja ya Jubilee ni 50, Chukua 40 mara 50 ni miaka 2000. Kumbe kutoka 31 ukiongeza miaka 2000 ni 2031, ambapo ndani ya hii miaka tegemee kwamba Kristo atakuja na watu ambao hawakumkiri Kristo, hukumu itaendelea kule mbinguni, ambao ni investigative judgment. Kumbe baada ya Kristo na 2031, miaka 2000 ndio deadline, ukomo wa dunia toka Kristo afanyaje? Toka Kristo aende wapi? Aende mbinguni. Hivyo tuna miaka 2000 ambapo toka 31 BK mpaka 2031 ni miaka tayari 2000 ambayo wapendwa inakwenda kugota. Tunaona tuna wakati mfupi sana na Kristo atakuja tena mara ngapi? Kristo atakuja tena mara pili. Kumbe mfano wa maangamizi Yerusalemu ni mfano wa maangamizi ya dunia. Yerusalemu alipewa miaka 40, ulimwengu tumepewa miaka 2000. Na miaka 40 hiyo ambayo tukichukua kwa kanuni ya Jubilee, ambayo Jubilee moja ni unit 50, ni miaka 2000. 31 BK mpaka 2031 ni miaka 2000 inakamilika. Hivyo tutegemee, tutarajie Kristo kurejea. Tegemee Kristo kurejea. Na nimesema kwamba si set time, ila tunajifunza unabii wenye kushtua ndani ya nini? Ndani ya Biblia. Habari ya kuja ni yeye mwenyewe, ila sisi lazima tuamshe watu watambue ya kwamba muda umeisha, kwa sababu mwaka wa kimasihi ni 2031. Lakini pia unabii mwingine ni unabii wa kutahiriwa siku ya 8. Na hiki kitu ni cha kufurahisha sana. Unajua watu pia waelewi kwa nini Kristo alitahiriwa siku ya 8 na kwa nini Wayahudi waliambiwa kwamba mtoto akizaliwa siku ya 8 atatahiriwa. Watu hawafahamu nini maana ya 8. Tunafahamu ya kwamba kutoka siku ya kwanza mpaka ya siku ya 7 nafahamu Kristo atakuwa anakamilisha mpango wa ukombozi ndani ya miaka 7. Na 8 hiyo ni eternity, maana yake kuanzia hapo watu wote ambao watakuwa hawajatahiriwa, hawajasafishwa dhambi zao, takiwa katiliwe mbali, na kuanzia hapo Mungu ataishi na kusanyiko ambalo halina dhambi. Dhambi itakuwa imekomeshwa kabisa ulimwenguni, maana yake 8 ni eternity au umilele. Je, kuna kitu gani kinatokea baada ya mpango wa ukombozi kwa miaka 7,000? Bila shaka itaanza mianzo ya maisha ya milele ambayo ni siku ya 8. Ni mwanzo wa mbingu mpya na nchi mpya. Unaona? Kwa hiyo kuanzia mwaka 7,000, baada ya kuisha miaka 7,000, ule mwaka wa 8 ambao ni eternity, hatuhesabu tena siku. Unaona? Itakuwa ni milele. Manake watu hapo tena hawatakuwa na muda ambao wapendwa wataishi chini ya dhambi, utasumbuliwa na nini? Na dhambi. Hili lilielezwa wazi kwenye kitabu cha Walawi 12 mstari wa kwanza mpaka 3 ya kwamba kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli uambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7. Mwanamke aliambiwa akizaa mtoto wa kiume atakuwa najisi siku 7. Kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo itakavyokuwa najisi siku 8. Mtoto atatailiwa govi ya zungu lake. Ambiwa mwanamke akizaliwa mtoto wa kiume, basi mwanamke siku 7 itakiwa afanyaje? Asisogelee mambo ya nini? Ya hekalu. Na ndani ya siku ya 8, siku 7, siku ya 8, mtoto alikuwa lazima atailiwe. Ulishajiuliza kwa nini tohara ilifanyika siku ya 8? Ulishajiuliza kwa nini tohara ilifanyika siku ya 8? Kwenye Walawi 12:4 mpaka 5 anasema kwamba na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33. Unaona, asiguse kitu kilicho nini? Kitakatifu, wala asiingie mahali patakatifu hata hizo siku za kutakasa kwake zitakapotimia. Naambiwa atakaa siku 7, kuongeza tena siku ngapi? Siku zingine 33. Ambapo kijumlisha 7 33 ni nini? Ni 40. Tutaona pia 40 na muktadha gani? Lakini kama angezaa mtoto wa kike, anaambiwa hivi, lakini kwamba amezaa mtoto mke, ndipo atakuwa najisi juma 2, ambayo ni siku 14. Unaona, baadaye angetengwa tena. Kwa nini? Kwa muda gani? Kama katika kutengwa kwake, naye atakaa katika damu ya kutakata kwake muda wa siku 60 ngapi? 66. Hebu chukua 66 kujumlisha na nini? Na 14. Kwa mtoto wa kiume itakiwa ziwe siku 7 jumlisha 63 ambayo ni 40. Kwa mtoto wa kike majuma mawili ambayo ni siku 14 ukijumlisha na nini? Na siku 66 ambayo ni siku ngapi? Ni siku 80. Chukua 80 ujumlishe ngapi? 40 ni miaka 120. Kwa kanuni ya Jubilee miaka 120 ukizidisha na uniti moja Jubilee ambayo ni 50 unapata miaka 6,000. Unaona mpendwa, kumbe kuna kitu ambacho Mungu anatamani atueleze ya kwamba tutatakasika ndani ya nini? Ndani ya miaka 7,000, miaka 6 ikipita, wapendwa, tutegemee kufanyaje? Kutakaswa. Hatutaendelea tena kudumu katika ulimwengu huu. Manake watu ambao watakuwa wametahiriwa Watatakasika baada ya nini? Mwishoni mwa miaka 6,000. Anasema siku za kutakaswa tunasema kwa mtoto wa kiume tulisema ni siku 7 ikijumlisha na ngapi? Na 33 ambayo ni siku 40. Kwa mtoto wa kike ni siku 14 ambayo ni wiki mbili ambayo ni majuma mawili kujumlisha ngapi? 66 ambayo ni nini? Ni siku 80. Ambapo chukua 40 ambazo za kutakasika kwa mwanaume ujumlishe 80 ambazo za kutakasika kwa mwanamke ambayo unapata siku 120. Hivyo siku 120 ndio jumla siku ambazo utakaso utakamilika. Ukitumia Jubilee unit ambayo 50 Jubilee, sawa, ukazidisha na 120 unapata ngapi? Unapata takribani siku ngapi? Unapata siku 6,000. Unaona wapendwa, kumbe kuna kitu ambacho Mungu anatamani atueleze. Kwa hiyo kama ndivyo hivyo, kitabu cha Hesabu kilizungumza wazi kwenye Hesabu 19:12 ya kwamba naye atajitakasa kwa yale maji siku ya tatu. Tushazungumza unabii siku ya tatu toka Yesu aende, sawa, itakuwa ni siku gani? Itakuwa ni mwaka 7,000. Lakini na siku ya saba atakuwa safi toka dhambi ingie siku ya saba ni miaka 7,000. Lakini kama hajitakasi siku ya tatu, ndipo siku ya saba hatakuwa safi. Maanake mtu ambaye hajitakasi kwenye wakati huu, sawa, baada ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu, huyu mtu hawezi kujitakasa. Hivyo utakaso tuliopewa ni miaka 6,000 ambayo, sawa, tatu ni siku ya tatu baada ya Yesu kuja duniani na kupaa mbinguni, na siku ya saba ambayo ni miaka 7,000 toka dunia iingie dhambini. Hivyo baada ya siku ya tatu toka aende mbinguni, tumeelewana? Siku ya saba toka dhambi ingie, Yesu atakuja atufufue na nini? Na kututakasa. Na hicho kinazungumzwa wazi kwenye Walawi 12:4-5 kwamba na huyo mwanamke atatakata katika damu na fanyaje? Na kutakata kwake siku 33. Tumeona hicho kitu. Asiguse kitu kilicho kitakatifu, wala asiingie mahali patakatifu hata siku hizo za kutakaswa kwake zitakapotimia. Ndiyo, hatuwezi kwenda mbinguni kama hatujatakasika. Mungu hawezi akaingiza wadhambi mbinguni. Kumbe lazima kwanza wadhambi wafanyiwe mchakato wa kutakaswa, na ndicho ambacho Kristo anakifanya leo patakatifu ni hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anang'ang'ania dhambi zake, wapendwa, leo hii hawezi kutakasika kamwe, na huyu mtu hawezi akaingia patakatifu, ambapo ni wapi? Ambapo ni hekalu la Mungu. Kwa sababu tutakapotoka tukienda mbinguni, wapendwa, tutaingia kwenye hekalu ambalo nasema kwamba Yohana hakuna hekalu ndani yake, maana palipo kiti cha enzi ndipo ambapo patakuwa hekalu la nani? Hekalu la Mungu. Sema hata siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia, ambapo tumepewa ni miaka 6,000, lakini kwamba amezaa mtoto mke, ndipo atakuwa najisi juma mbili kama katika kutengwa kwake, naye atakaa katika damu ya kutakata kwake muda wa siku 60 na ngapi na sita. Mtoto wa kiume tohara ilikuwa ni siku ngapi? Ilikuwa ni siku 8. Na utakaso ungefanyika nini? Ungefanyika kwa siku 40. Hebu tazama kitu kimoja hapa. Kwenye Mwanzo 25 mstari wa 7 tunakumbuka Ibrahimu alikufa na miaka mingapi? Ibrahimu alikufa na miaka 175. Kuna ufanano hapa, hebu tazama. Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi, miaka 178 na 5. Hebu chukua sasa ile 40 ambayo ilikuwa ya mwanaume kutakasika, halafu ugawe, sawa, utagawa na miaka mingapi? Utagawa na miaka 7,000. Utagundua kwamba inakuja ngapi? Inakuja 175, ambayo ni miaka ya Ibrahimu ambayo aliishi. Hivyo watu wa Mungu, kama alivyoishi Ibrahimu miaka 175, ambapo sisi itakuwa ni miaka 7,000, ndivyo mpango wa ukombozi ulivyojengwa. Nasema kwamba tohara kwa mara ya kwanza ilitolewa na Mungu kwa nani? Kwa Ibrahimu, na kutakaswa kwa dunia 7 ambayo tutaishi baada ya hapo tutatakasika. Tumeelewana? Bado dunia yetu hii itakuwa tena haina nini? Haina dhambi. Na tunafahamu ya kwamba Kristo amezungumza wazi. Utakaso ni ishara, tumesema kwamba tohara ni ishara kuondoa sehemu ya ngozi ambayo hitajiki, ambayo Mungu aliwaambia wangeondoa ngozi ya govi lao, ambapo hii ilikuwa ni ishara ya nini? Ilikuwa ni ishara ya kuondolewa dhambi, ya kutakaswa.
Nimezungumza wazi kwenye kitabu cha Ezekiel ambapo kiroho ni ishara ya kuondolewa moyo wa nini? Ishara ya kuondolewa moyo wa jiwe na kuwekewa moyo wa nyama. Hebu sikiliza kwenye Ezekiel 36 26 mpaka 27. Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Kwa hiyo walipoondoa govi zao walibadilishana. Mungu aliwapatia nini? Aliwahesabia haki. Na ndivyo hivyo tunapompokea sisi Kristo, sawa, tunabadilishana, tupatie haki yake, ambayo hii itadumu, sawa, pale ambapo watu wa Mungu tutaingia katika nini? Katika makao ya nini? Ya milele. Hivyo wote ambao wampokee Kristo wakati wa utakaso hawatafaa kuingia kwenye makao ya nini? Kwenye makao ya milele. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nanyi nitawapa moyo wa nyama. Unaona? Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Umeona? Kumbe kitu kimoja hapa ni kwamba baada ya miaka 7,000 watu wa Mungu watakuwa wamepokea miili mipya. Unaona? Miili mipya, na watakuwa wametakasika. Anapokuja Kristo tule mwanzo wa miaka 7,000 tunapokea miili mipya. Na nasema kwamba tutakuwa tumetakasika na uovu wote, na hakutakuwa na mtu atakayerithi mbingu mpya kama hayuko safi. Na kama tohara ambavyo hufanyika siku ya 8, ndivyo hivyo maisha yataanza wakati wa milele, ambayo ni siku ya ngapi? Siku ya 8, ambayo ni nini? Ni eternity. Unaona, nizungumzo wazi pia kwenye kitabu kile cha Kutoka 22:30 ya kwamba nawe utafanya vivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako, utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi. Hivyo siku ya 8 tutakuwa wa Bwana complete, kwa sababu atakuwa ameangamiza ulimwengu huu na dunia hii, wapendwa, ndio itakuwa makao ya Mungu. Hivyo Kristo atakuwa ameikomboa pia nini na hii dunia katika nini? Katika mwaka wa 8 ambao ni eternity. Sawa? Kumbe kuna ufanano kabisa wa kila ambacho Mungu alikuwa ameeleza kwenye mpango wa ukombozi toka mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo kinaeleza mpango wa ukombozi ambao umewekwa chini ya miaka 6,000 hapa duniani, miaka 1,000 kule juu mbinguni, na mwaka wa 8 hapa duniani ambapo tutakuja kuishi maisha ya milele hapa hapa duniani baada ya dunia ya dhambi hii kuwa imefanyaje? Kuwa imetakasika. Ndivyo mpango wa Mungu wa ukombozi, wapendwa, katika hii siku ya ngapi? Katika hii siku ya 8 ambao ni eternity. Baada ya unabii huo, unabii mwingine ni unabii wa kiti cha enzi cha Solomoni. Kati ya wafalme ambao walipata upendeleo ni Solomoni. Na kwa Solomoni ndipo ambapo pia hekalu lilifanyaje? Lilijengwa. Hekalu Sulemani akajijengea, alijenga kiti cha enzi ambapo upande huu na upande huu kulikuwa na simba 6 na upande huu simba 6. Kwenye matako yake kulikuwa na simba ngapi? Simba wawili, ambapo hawa simba sita sita ambao ni kabila 12 za nini? Ni kabila 12 za Israeli. Na tutakumbuka ya kwamba kati ya watu ambao walikuja kumtazama Suleimani alikuwepo
Alikuwa ni Malkia wa Sheba.
Baada ya kusikia hekima Suleimani aja, alipokuja alimpatia talanta sawa ya dhahabu 120. 120 kwa nini? Tutaona pia hiyo 120 ina maana gani? Malkia wa Sheba alikuja kwa Solomoni kuangalia hekima aliyopewa Solomoni, na katika maneno yake alisema, na akampatia Solomoni talanta 120 za nini? Za dhahabu alipatiwa nani? Solomoni. Tunazungumza wazi kwenye Wafalme 1:10-9 mpaka 10. Sikiliza kile ambacho alikifanya Malkia wa Sheba kwamba na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe. Anatoa maneno haya ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli. Kiti cha enzi cha Israeli ina maana gani hapa? Hebu tuone. Kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele, kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme ufanye hukumu na haki, afanye hukumu na haki. Basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120, manukato mengi mengi sana na vito vya thamani, wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo Malkia wa Sheba alivyompa mfalme Suleimani. Kiti cha enzi cha Israeli. Ni wakati gani ambapo Kristo atapokea kiti cha enzi, atapokea ufalme wake? Ni baada ya miaka elfu ngapi? 6,000. Ndio, hebu chukua zile talanta 120 ukitumia kanuni ya Jubilee, ukichukua 120 ukizidisha kwa 50 Ambayo ni uniti moja ya Jubilee, unapata miaka 6,000. Kumbe Suleimani alikuwa tu ni mfano wa nani? Wa kile ambacho Kristo atakifanya atakapopokea kiti chake cha nini? Cha enzi. Na imezungumzwa wazi ya kwamba na huyo Suleimani alitakiwa afanye hukumu na nini? Hukumu na haki. Ndiyo, baada ya Kristo kuwa amepokea nini? Mamlaka kama mfalme, atafanyaje? Atafanya hukumu na haki, atatawala pamoja na sisi hiyo miaka 1000. Basi akampa mfalme talanta za dhahabu 100 na ngapi? 120. Tumeona kinachozungumzwa hapa. Baada ya miaka 6,000 ndipo Masia ataanza kutawala kama Bwana ile miaka 1000, na atafanya hukumu na nini? Atafanya hukumu na haki. Lakini pia kiti cha enzi cha Suleimani kilikuwa na nini? Kilikuwa na madaraja sita. Madaraja sita ina maana gani haya? Anasema kwamba kwenye Wafalme 1:10, 18 mpaka 20, tena mfalme akafanya kiti cha enzi sawa kikubwa cha pembe, akakifunikiza kwa dhahabu iliyo safi. Weka mstari kiti cha enzi ambacho Kristo pia atakipokea baada ya miaka mingapi? Baada ya miaka 6,000. Na ndipo nasi tutamkaribia baada ya miaka 6,000. Nasema kiti kile kilikuwa na daraja ngapi? Daraja sita. Maana yake ulitakiwa kumfikia mfalme baada ya kukanyaga daraja sita, ngazi sita. Na ndivyo ilivyo. Baada ya miaka 6,000 ndipo tutakapomfikia nani? Tutakapomfikia Mungu wetu wa mbinguni. Miaka 6,000 anasema kwamba na juu yake kimevilingana nyuma na mikono huko na huko mahali pa kuketi, na simba wawili wakisimama kando ya hiyo nini? Ya hiyo mikono, na simba 12 wamesimama juu ya daraja sita huku na huko, wala hakikufanyika kwa mikono wake katika ufalme wowote. Unaona kabila 12 za nini? Kabila 12 za Israeli, sawa, ambayo ilikuwa nini? Walikuwa wale simba sita. Lakini baadaye kabila 12 ziligawanyika, kukawa na upande na kabila ambazo zilijitenga makabila mawili na makabila 10, ndipo wale simba wawili. Lakini baada ya miaka 6,000 kabila zote za Israeli ambazo zimetawanyika pande nne za dunia, Mungu atazileta tena nini? Atazileta tena kwake. Kwa hiyo ile madaraja sita, wapendwa, ni miaka 6,000 ambapo tutatakiwa tutembee miaka 6,000 mpaka kufikia kiti cha enzi cha nane, kiti cha enzi cha Mungu. Na ndivyo ambavyo wakati wa Suleimani walitakiwa wapande ngazi madaraja sita, ndipo wafikie kiti cha enzi cha nane, kiti cha enzi cha Suleimani. Hivyo tugundua kwamba kuna ufanano mkubwa mno wa nabii mbalimbali ambazo zilizungumzwa ndani ya maandiko matakatifu. Maana yake ni kwamba zilimlenga Kristo na ufalme wake ndani ya miaka 6,000 hapa duniani, tukidumu kuwa chini ya dhambi, tukidumu kuwa chini ya utumwa wa dhambi. Na baada ya hiyo miaka 6,000 wapendwa, tutakisogelea tena kiti cha enzi ambapo nazungumza wazi ndani ya miaka 6,000, mwanzo wa mwaka 7,000 wapendwa, tutafika kwenye bahari ya nini? Ya kioo, ambapo tutakutana na Kristo, atatutambulisha kwa Baba. Hivyo wapendwa, tutakuwa na Baba milele. Ni ndani ya miaka mingapi? Ndani ya miaka 6,000. Kumetoka dhambi ingie miaka 6,000. Tumejifunza ya kwamba kwenye Pambano Kuu ukurasa wa 327, paragrafu ya ngapi? Paragrafu ya 3, tunazungumza kwamba kafara ambayo itendeka ndani ya miaka 4,000 ilikamilika mwaka wa 31. Hivyo 31 baada ya Kristo ongeza miaka 2000 ni 2030 ngapi? 2031. Hivyo 2031 tutegemea kwamba mpango wa ukombozi ambao umedumu duniani kwa ndani ya miaka 6,000 utakuwa umekamilika. Hivyo ratiba ya marejeo ya Masihi wapendwa, tutegemee kuanzia 2031 na kuendelea. Hatujui kama atakuja exactly 2031 au atazidi, lakini unabii huu wapendwa ni amini na hakika kwamba Kristo wapendwa, kuanzia ile miaka ya 2031 wakati wowote ule Kristo anarejea, na hatazidi sana, sababu ni mianzo, anakuja mwanzo wa mwaka 7,000 na hatujui kama ni exactly atakuja 2031 au atazidi kidogo, lakini hawezi kuzidi sana, kwa sababu miaka 7,000 lazima ianze na watu wa Mungu wawe wapi? Waende mbinguni. Lazima, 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 lazima unabii huu wapendwa utimie, kwa sababu Mungu ni amini na kweli. Unabii mwingine ni unabii wa baragumu ya mwisho. Unabii wa baragumu ya mwisho. Kitabu cha Ufunuo 8 mstari wa 3 kinasema hivi: kisha nikaona nikasikia tai mmoja akiluka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole, ole, ole wao wakao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zilizosalia za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga. Najua Kitabu cha Ufunuo kuna baragumu ngapi? Kuna baragumu, kuna baragumu, kuna baragumu, kuna baragumu saba. Kwa anapozungumza hapa kwenye ile baragumu ya ngapi? Kwenye ile baragumu ya tano ilikuwa ni ole wa ngapi? Ni ole wa kwanza. Sikiliza kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 12, baragumu ya tano ambao ni ole wa kwanza. Sema ole wa kwanza umekwisha kupita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Kwenye Ufunuo 11 mstari wa 14 ambao ilikuwa baragumu ya sita ni ole wa ngapi? Ni ole wa pili. Ole wa pili umekwisha kupita, tazama ole wa tatu unakuja nini? Unakuja upesi. Baragumu ya mwisho ambao ni ole wa tatu, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 11 15 mpaka 18, ni wakati gani huu? Hebu msikilizaji kuzungumza hapa Yohana kwenye Ufunuo 11 15 mpaka 18. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake. Kumbe wakati wa baragumu ya saba ambao ni ole wa tatu, Kristo anakwenda kupokea nini? Anakwenda kupokea ufalme wake. Nasema kwamba wetu na Wakristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 waketio mbele ya Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifudifudi, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Kumbe wakati wa baragumu ya saba Kristo atafanyaje? Kristo atamiliki. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja. Kumbe wakati huu pia ni wakati wa kufanya hukumu, investigative judgment. Baada ya miaka 7,000 ni executive judgment, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa. Wakati gani huu? Baada ya miaka 7,000 kuisha, yaani baada ya milenia tutakapoenda mbinguni, miaka 1000 iliyosalia, ambapo inaanza tu mapema wakati wa 2031 itakapoisha. Nasema kwamba na wakuwapa thawabu yao watumwa wao wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wa kuharibu hao walioibiwa nchi. Kumbe wakati huu makundi mawili katika baragumu ya saba, watakatifu wanapewa nini? Wanapewa haki yao kwa kukaribisha kuingia kwenye makao ya mbinguni, na baada ya milenia wanakuja hapa duniani. Lakini wale ambao waliharibu nchi wanapokea kifo cha milele, moto wa milele hapa duniani. Kwa hiyo lazima tutambue ya kwamba mpango wa ukombozi wapendwa ni ndani ya miaka 6,000 na mwaka 7 juu mbinguni, na baada ya hapo maisha ya milele ambayo ni eternity, ambayo ni siku ya ngapi? Ambayo ni siku ya nane, ambayo wapendwa ni siku ya nane. Kumbe wakati wa baragumu ya saba ni wakati wa hukumu ya waliokufa, kingine Masihi kumiliki, na kingine kuwapa thawabu watumwa wake. Baragumu ya mwisho ambao ni wale watatu ni baragumu ya saba, ambayo tumejifunza ya kwamba kwenye Kutoka 19:6 tulishuhudia baragumu ngapi? Tulishuhudia baragumu sawa, ambao lilia na Yesu, na Musa alipo juu katika mlima Sinai. Lakini katika Wakorinto wa kwanza 15:52 ni parapanda ya mwisho. Tujifunza haya masomo kwenye nabii zilizopita. Lakini kwenye Mathayo 24:31 parapanda italia, sawa, Kristo atakapokuja mara pili. Lakini Wathesalonike wa kwanza 4:16-17 parapanda pia italia na sauti, wafu watafanyaje? Wafu watafufuliwa wamwone Kristo akija. Mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwenye Yoshua 6:15-16 tunafahamu ya kwamba baragumu ya parapanda zililia wakati wa maangamizi ya nani? Wakati wa maangamizi ya Yeriko, ambapo tujifunza kwamba Yeriko ni mfano wa mfumo wa dini ambao upo kinyume na Mungu, ambao haushiki sheria za Mungu ikiwepo na Sabato. Mifumo yote ambayo imetengenezwa chini ya dunia hii ambapo inakwenda kuwafanya watu waitii Jumapili itakapotangazwa, kwa sababu watu wamehubiriwa kwamba Jumapili sio siku ya Bwana. Jumapili ni siku ya mamlaka ya upapa, sawa, Roman Catholic. Na hivyo watu wanaambiwa unaposhika Jumapili, wapendwa, uko kinyume na sheria za Mungu, sababu Mungu alitoa amri zake. Hivyo wote ambao baada ya kuhubiriwa ulimwengu mzima ambao wataendelea kushika Jumapili kama Sabato wataanguka kama ilivyoanguka Yeriko. Kumbe wakati huu wapendwa, watu wanaitwa, sawa. Wewe ambao uko Jumapili mpendwa, unaitwa ya kwamba wakati wa marejeo ya Kristo, Miaka ile 6,000 wapendwa, inakwenda kukoma, inakwenda kukoma 2031. Kuanzia hapo wakati wote ule Yesu anakuja. Na kama itakoma 2031, tutegemee chukizo la uharibifu, sawa? 2030 tutegemee chukizo la uharibifu 7. Kama kweli Kristo aje 2031, tutegemea kwamba chukizo la uharibifu ni 2027. Si set time wapendwa. Hii hapa ni Masihi, unabii wa kushtua ndani ya Biblia. Natolea mfano kwa sababu Masihi ndo ratiba zake. Anaweza akaja kwenye mwaka 2031 kwa sababu ratiba ya kimasihi. Kama tutatokea kuja wapendwa, manake tuna muda mchache wa kujiandaa. Wala ambao bado mnaabudu Babeli, mkiitunza Jumapili kama Sabato, mtaanguka kama Yeriko ilivyoanguka. Mungu wa mbinguni anahitaji tuamke kabla hatujachelewa. Anahitaji tuamke kabla hatujachelewa. Mungu wetu atubariki sana wapendwa. Panapo majaliwa, Mungu akitujalia uzima na afya, tutakuwa na somo jingine kuhusu Masihi 2031, unabii wa kustua ndani ya Biblia. Huu ni mwisho wa somo hili. Na shukuru sana wapendwa kwa kutoa muda wenu. Najua mna share haya masomo, mna subscribe na watu wengi waweze kupata na kuandaliwa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Hatuna muda, muda wetu ni mchache sana. Na Kristo alisema kwamba kesheni. Lazima tukeshe wapendwa, lazima tukeshe na kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo ambayo ratiba ya kimasihi ni 2031. Mungu wetu atubariki sana. Kwa kuwa tulianza na maombi, natamani tena tuweze kumaliza na maombi. Karibuni sana tunapohitimisha somo hili kwa ibada ya maombi. Karibu sana mpendwa. Shujaa wa msalaba, tumesikia tena sauti yako ukisihi watoto wako waamke, sababu ratiba yako ya marejeo iko wazi. Wale ambao Jehova wataendelea kumonki, wataendelea kukufuru ujumbe huu, Jehova wasamehe, maana wajua litendalo. Lakini ninachokuomba ni kwamba wafunulie watoto wako wajue kwamba wakati uliopo ni mchache sana, na uliapa kabisa kwamba hautafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wako manabii siri zako. Na hivyo muumbaji wetu wa mbinguni, siri hizi ziko wazi sasa. Ulizungumza kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Wakati gani? Wakati wa karne ya kwanza. Na hata Danieli pia aliuliza mwisho mambo hayo, kumwambia Danieli yafunge haya mambo. Zitakuja siku za mwisho ambapo knowledge itaongezeka. Hivyo knowledge hii ilikuwa spared mpaka wakati wa mwisho. Na huu wakati wa mwisho Mungu kwa makusudi yake binafsi ameruhusu ujuzi wa mambo uweze kueleweka na watu waweze kutambua. Yesu asingefunua wakati wa mitume kwamba alikuwa anakuja wakati gani, kwa sababu ulikuwa ni mwanzo wa utungu, na hivyo Kristo mwisho wa utungu ametoa ratiba yake ya marejeo yake. Ni kila mmoja kuchagua kupotea au kuokolewa.